Mko tayari tuanze huko? Tunaendelea na somo letu. Sasa kuna engo nataka kupita nayo. Kumbuka kichwa cha semina kinasema msalaba wa Kristo nini? Ushindi wetu. Sawa? Kwa hiyo tunaendelea na kichwa kidogo cha somo kinachosema leo nataka tuangalie kitu hichi. Nione kama tutafika. Roho ya Bwana Mungu. Kuna vitu jamani tusipovielewa sisi kama Wakristo tutapata taabu, tutaendelea kutia aibu sana. Naomba nikuulize swali. Kati ya Mungu na shetani nani mwaminifu kwa watu wake? Una uhakika? Una uhakika? Okay, swali langu kama ndio hivyo, inakuwaje mtu wa Mungu akitaka kujenga kanisa anavuja jasho, mtu wa shetani akitaka kujenga baa anapata hela zote? Na? Shida ni kwamba mmekuwa programmed kama kompyuta, mnajibu tu fyantu hata mfikiri. Maana ungekuwa unafikiria ungesema ya Mungu ni mwaminifu sawa sawa na neno, lakini kuna namna ambayo hatuoni huo uaminifu wake katika maisha yetu ya kila siku. Na tunajua shida iko upande wa Mungu, shida iko upande wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute shida iko wapi. Miaka mingi iliyopita kutana na mtumishi mpendwa tukaanza kushirikiana huduma. Alafu mkutano wa kwanza ulikuwa unafanyika mitaa ya kwao. Wanaandaa, mimi sina uzoefu wote, wanaandaa. Alafu wakatengeneza fomu. Sasa nimekuja kujua baadaye, namuuliza mtumishi fomu ya nini? Asa hii fomu ni ya kuchangisha kwa ajili ya mkutano wa Injili. Nikamuuliza anapelekewa kina nani? Wakasema tuna utaratibu kule kwetu, tunampa yeyote, wenye duka, wenye magenge, wenye nini. Nikamuuliza nani amekutuma? Ha? Na kwa sababu kitu ni serious. Kama umekuja kwangu ukachukua hela kwangu kwa ajili ya kwenda kufanya mkutano ama ibada kwa ajili ya Mungu wako, siku ikifika na mimi nahitaji hela kwenda kushughulikia mizimu yangu, kwa nini uninyime? Kwa nini uninyime wakati unakuja kuchukua ya kwangu ukaenda ukaipeleka kwa Mungu wako? Kwa nini mimi nahitaji ya Mungu wangu sasa hivi uninyime? Mpaka hamtaki tena. Hamjawahi kuwaza hivyo? Si? Na utaona aibu. Ulienda kwake akakupa 50,000, 30,000. Anakuja anakuambia, "Se, tuna nani yetu tunarekebisha pale bwana. Ungesaidia hata 10,000 tungeshukuru. Maana wakati ule ulipokuja at least nilikuwa niko vizuri vizuri, lakini sasa hivi bwana hali sio nzuri sana. Kwa hiyo 5,000 itasukuma." Unafanyaje? Unatoa hela, si ndio? Ukitoa hela unajiunganisha na nani? Alafu maisha yako yanakuwaje? Sasa kama tungeelewa kuhusu roho ya Bwana ama Mungu anavyotenda kazi, changamoto kama hizo tungeziepuka. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Twende Wakorinto wa kwanza mlango wa pili. Mstari wa pili anasema, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Sasa tukubaliane kwanza kitu kimoja. Nilipanga semina tuiendeshe hivi. Nilishaisema hata moja nikumbushe. Session za asubuhi tutashughulika kujenga uwezo na maarifa kwa ajili ya kwenda kufikia wengine. Alafu za jioni tutashughulika na matatizo yetu. Iwe ni uponyaji, sio unahitaji kufunguliwa, sio kwenye uchumi, kwenye fedha, sio kwenye ndoa, sio kwenye kitu gani. Hiyo ni jioni. Sawa? Ama si sawa? Okay, wengine anasema ngoja nikwambie kitu. Petro akaenda na Yesu hekaluni. Si ndio? Lakini kabla ya kwenda hekaluni, Yesu alimkuta anavua samaki. Mnajua?
Akamwambiaje? Nifuate nikufanya nini? Uwe mvuvi wa nani? Wa watu. Sawa? Then siku moja Petro na Yesu wameenda hekaluni, wakatokeza watoza ushuru, wanataka mshiko. Yesu akamwambiaje Petro? Nenda kavue samaki. Samaki wa kwanza utakayempata kuna nini ndani yake? Kwa hiyo kama umeitwa kuwa mvuvi wa watu, hela zako ziko wapi? Biashara yako inataka iingize hela mpaka umeanza kuvua watu. Nakuhakikishia. Hamtaki tena. Hutaka ufanye vizuri kazini mpaka umeanza kuvua watu. Kwa sababu mahitaji yako hela iko kwenye mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunataka tuangalie namna tupate maarifa na tuwezeshane kwa ajili ya kwenda kufikia wengine. Jioni utashughulika nayo matatizo yako. In fact unayo tu siku zote. See? Bila kwenda kufikia watu, sio nyepesi uone mkono wa Mungu. Trust me. Okay, ngoja nikupe elimu nyingine. Bwana Yesu akaita 12 akawatuma. Kusoma kwenye Luka mlango wa 9. Baadaye akaita wale 70 akawatuma. Wakaenda wawili wawili, si ndio? Unakumbuka wakati anaenda aliwaambiaje? Usichukue nguo ya ziada, usichukue kiatu wala usichukue hela. Nenda kama ulivyo. Alafu akamwambia nifanye haraka, maana yake hii message ina uharaka kweli kweli, yani run. Anasema wala usisalimie mtu yote njiani, run, nenda. Wajamaa wakaenda. Baada ya siku kadhaa wakarudi. Wamefurahi kweli kweli yani. Wanaambia Bwana Yesu inalipa. Yaani nakwambia kule inalipa yani. Yeah? Yaani wamefanikiwa mno kiasi kwamba jamaa wamerudi wamechanganyikiwa akili. Yakobo na ndugu yake Yohana anasema kwamba niweke mimi mkono wa kulia na mimi mkono wa kushoto. You see, tayari wanataka kuwa, kwa kuwa unaenda ikulu. Huo ugonjwa nadhani umeanza leo. Kama mtu akitoa pepo mmoja tu anaanzisha huduma yake. Ilianza tangu na wanafunzi wa Yesu. Anyway, Bwana Yesu anauliza hivi. Okay, niambieni mlivyoenda mlipungukiwa kitu chochote? Na hakikisha kama walipungukiwa Thomas alikuwepo angesema. Ama Petro. Si unajua Petro alikuwa na break. Angesema ni bosi wewe acha tumeenda pale ilikuwa shida. Si wanasema hatukupungukiwa na kitu cho? Maana yake nini? Kumbuka anasema enendeni, na ndio kitu ambacho nataka tuangalie. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwaagiza ama mkiwafundisha kuyashika yale niliyowaagiza. Na kazi mojawapo ni nendeni mkahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Ukitoka ukaenda ukafanya kazi ya Yesu na kuhakikisha kama Mungu aishivyo, hutakaa upungukiwe hata siku moja. Wakristo wote waliopungukiwa, wamechapika, wamechoka ni kwa sababu ya kiburi, wamekataa kwenda kufanya kile ambacho Yesu amesema. Aliuliza, mmepungukiwa? Imagine waambiwa wasichukue hela. Sasa wanataniaga watu, nawaambia nipeleke sehemu yote. Nitasafiri, nitalala, nitakula, nitafanya kila kitu. Nipeleke sina kitu. Nitaenda hapo stand, nitakaa hivi. Alafu taambia Roho Mtakatifu, nani ana hela hapa? Ataambia yule pale. Nitamuuliza ana matatizo gani? Ah? Mbona mnacheka? Alafu ataambia yule ana tatizo hili na hili na hili, na nyumbani kwake ni hivi na hivi na hivi. Unamsogelea, ndugu za saizi, salama tu, kwema kwema. Naona leo kabaridi baridi. Kabaridi kweli kweli. Yaani mvua imetukataa kabisa ise. Ise. Pole sana. Ili tumbo lako naona linauma miaka 3, shida ni nini? Alafu ukiarishaga unaona kuna kadamdamu kanatoka namna hii. Alafu hospitali wameshindwa kupata jibu. Alafu sio hivyo, tunaona tuna ile mtoto wako kule nyumbani ana tatizo kama hili hili. Na mke wako naye. Mbona naona amelala kitandani muda mrefu namna hii kama miaka 4. Wangapi wanajua lazima nisikilize? Si ndio? Naona mnakaa Dar es Salaam, mnakaa nani? Mko Tabata. Umejuaje? Bwana Yesu ananiambia hapa. Sikiliza, ninavyoongea na wewe tumbo linapona, alafu na mke wako kule nyumbani naenda kumshughulikia. Asa nashukuru sana. Kwani unaenda wapi? Naenda Dar es Salaam, lakini kuna mtu alikuwa anasubiri aniletee nauli hapa, naona hajafika. Kwa hiyo Asipokuja naweza nisiende. Wangapi wanajua anakulipia faster? Sisi unajua maisha ni mepesi mno, sema basi tu yani. Wangapi wanajua umepata nauli hapa? Unaingia kwenye basi unapiga kishoka njiani anakulisha. Ukifika unaenda nyumba, kama ulikuwa unaenda ugenini, ukifika anakuambia kwa nini usifike nyumbani kwangu? Tulikuwa tuko Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Hebu mwambie mwenzio aliokoka kuchapika ni aibu. Mimi sijui unawazaje. Ukiwa mwaminifu kwenye kazi yake, kuchapika sio rahisi. Yesu akasema ukienda huko kaa kwenye nyumba hiyo usitoke toke yani. Maana yake ni atawaleta mwenyewe. Lakini sasa kufanya hivyo hatufanyi. Falsafa tu. Kwa hata tuangalie kitu kidogo hapa. Najua nimepiga story sana lakini nimekusaidia na nimekuamsha na sasa mnanisikiliza. Ngawira iko kwa watu. Usipofanya kazi yake my friend, sikiliza, ulimkiri Yesu kuwa Bwana na nani? Unajua maana kusema wewe ni Bwana wangu maana yake ni nini? Lakini maana yake ni kwamba nimepoteza kauli. Sina uhuru wa kuamua tena nitakavyo. Wewe ndo unanipangia. Wengine wanatafuta sijui breakthrough sijui kwenye nini kwenye nini. Fanya kazi yake uone. You'll be surprised. You'll be shocked. Na ndio kitu ambacho nataka kuwafundisha. Si ndio? Siku hizi zote za asubuhi hizi, ili mpaka tunafika Jumatatu tukimaliza, na wewe ukafanya mazoezi kwa wale wanaenda Babati na wanarudi Dar es Salaam na wapi wanaenda zako stand kupiga tizi yani. Okay, tuendelee. Okay. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Maana naliazimu nisijue ama tuanze upya. Kurekodi haipo. Ameenda wapi tena? Tuendelee hivyo hivyo. Okay. Asa maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amefanya nini? Amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa dalili za nini? Za Roho na za nguvu. Ili nini? Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Sawa? By the way, jioni tutakuwa tuna somo zuri sana. Unajua wote hapa hamna tatizo la imani. Mnasumbuliwa na kutokuamini. Kwa hiyo jioni tutapatia dawa. Mwambie mwenzio dawa kutokuamini inakuja jioni. Kwa hiyo anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya Mungu bali katika nguvu za Mungu. Jana tuliona akasema hivi, Yesu Kristo naye amefanya nini? Amesulubiwa. Ni nini? Ni hekima ya nani? Hekima ya Mungu na nini? Na nguvu ya nani? Ya Mungu. Sawa? Kama si sawa? Okay. Alafu hapa Paulo anasema kuhubiri ni katika nini? Ni katika dalili za nani? Za Roho Mtakatifu na nguvu za nani? Na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa mpaka hapo?
Kwa maneno mengine anasema kama huna Roho Mtakatifu na huna nguvu usiende. Utaenda kutia kichefuchefu. Na? Utaenda kutia nini? Na usisahau jana tulizungumza kwamba na ishara hizi zitaambatana na wao waaminio. Kwa jina langu watatoa nini? Wakishika kitu cha kufisha, amini, wakinywa kitu cha kufisha, wakikamata nyoka, watanena kwa lugha. Sasa kama walikudanganya kwambia kunena kwa lugha ni lugha ya mashetani, wewe ni shetani kama wao uliowasikiliza. Na mwisho utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Sikiliza mpendwa. Shetani anapiga vita mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, uponyaji. Sawa? Jambo la pili, kunena kwa lugha. Jambo la tatu, Wakristo kutajirika. Ndio ugomvi wake. Hana ugomvi na kitu kingine. Ananielewa? Yaani huo ndio ugomvi wake. Kwa sababu bila kunena kwa lugha, power, huwezi kufua power iliyoko ndani mwako. You need it. Tuko sawa? Sasa tuiache. Kwa hiyo anasema Paulo anasema sitaki kusikia jambo lingine lolote isipokuwa Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa maana Yesu Kristo amesulubiwa ni hekima ya Mungu na nguvu ya Mungu. Sawa? Alafu anasema kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima ya watu, kujaribu kushawishi akili za watu, bali kulikuwa katika dalili za nini? Za Roho na za nini? Na za nguvu. Ili nini? Anasema ili imani yenu, msingi wa imani uwe nini? Msingi wa imani ni nini? Ni nguvu za Mungu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Anasema ili imani yenu isiwe juu ya hekima ya wanadamu, bali juu ya nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nitaongea kitu kwa upendo, Si ndio? Biblia inatuonyesha kuna hekima za namna mbili. Kuna hekima ya Mungu na hekima ya kibinadamu. Kwa mfano, ukienda kwenye Mathayo 16 mstari wa 21 hadi 23, Bwana Yesu anawaambia mitume kwamba nakwenda kufa, siku ya tatu nitafufuka. Petro anamvuta Bwana Yesu chemba. Kumbuka Petro alikuwa ndo ana umri mkubwa kuliko wengine. Ndo alikuwa ana mke. Kwa hiyo anaona huyu dogo vipi? Mimi nimeacha biashara yangu ya uvuvi, nimejiunga na safari ya matumaini, alafu anasema narudi nyumbani. Okay, mtanielewa baadaye. Nimeongea haraka sana. Wakina Petro walivyoacha biashara ya uvuvi, walikuwa wanajua kwamba Yesu amekuja kuwa mfalme. Kwa hiyo wanajua wanaenda ikulu. Kwa hiyo wamejiunga na safari ya matumaini. Ghafla Bwana Yesu anasema narudi nyumbani. Inakuachaje? Kwa hiyo Petro anamvuta, anambia dogo njoo. Eti umesemaje? Hasha Bwana, hayo hayata kupata. Petro akizania kwamba Bwana Yesu atampigia makofi. Bwana Yesu anasema nenda nyuma shetani. Uyawazi yaliyo ya Mungu. Unawaza mawazo yaliyo ya nani? Ya wanadamu. Kwa hiyo mawazo ya binadamu nini? Ushetani. Na by the way niwasaidie washikadini. Hakuongea na shetani aliyekuwa ndani ya Petro, alimwambia Petro wewe ni shetani. Kwa sababu ya mawazo yake. Ukienda Yakobo mlango wa 3, ukianza mstari wa 13 mpaka wa 15, anasema ni nani mwenye hekima kwenu aonyeshe hekima yake kwa upole, sio na unyofu wa nini? Anasema lakini mkiwa na ugomvi na wivu na uchungu mioyoni mwenu, msijisifu na kusema uongo juu ya kweli. Mstari wa 14. 15 anasema hekima ya namna hiyo haitoki juu, ni ya kidunia, ya kibinadamu na ya kishetani. Sawa?
Si sawa? Kwa hiyo unaweza ukajiuliza katika maisha yako yote umekuwa ukifundishwa na nani? Hekima ya mbinguni, hekima ya duniani. Na mbaya zaidi Paulo anasema kwamba ili imani yenu sio juu ya hekima ya binadamu, bali iwe katika nguvu za nini? Kwa maneno mengine anasema kazi kubwa, maneno kidogo. Si ndio? Anasema kwa maana ufalme wa Mungu sio katika maneno, ufalme wa Mungu ni katika nini? Katika power, nguvu. Kwa hiyo mpaka mimi na wewe tutakapofika mahali tuanze kwenda tuenende katika power, katika nguvu, bado tutakuwa tunasababisha imani za watu ziwe juu ya msingi wa mashetani na wala sio juu ya msingi wa nguvu za Mungu. Kwa sababu hekima ya kibinadamu ni ushetani. Mbona hamtaki? Na ndio maana unapoenda kushuhudia watu, kwa kuwa umeenda na tararira kibao, watu hawakukubali. Ungeenda na power wangekukubalia. Naeleweka sieleweki? Okay. Wewe unavyoenda kuwashuhudia watu unaendaje? Kwa hekima ya kibinadamu ama hekima ya Mungu ambayo inaambatana na nguvu? Rafiki zangu wa kule wa Babati, wapinzani wao wakawa wanapambana nao, nao wamekuja sisi tuanzishe basketball ya vijana, mpira wa vijana. Yaani ushetani, ushetani bwana. Yaani wala kupiga power. Unaanza kusema vijana unajua wamekaa hawana kazi. Kwa hiyo sasa hivi tuwatengenezee uwanja wa basketball na uwanja wa mpira ili tuwakipu busy wasiende kwa Yesu. Si nafsi za watu hatuvuni kwa mhadhara. Power. Hebu sema power. Na ukisikia mtu anapiga vita ishara, maajabu na miujiza, uwezekano ni mkubwa sana ametumia kitu kidogo. Nasema ukikutana na mtu anapiga vita ishara, maajabu na miujiza, uwezekano ni mkubwa sana ametumia kitu kidogo. Okay, wengine wanasema kitu kidogo ni nini? Ametumia jani. Waka hamtaki. Okay, ngoja nikwambie. Biblia ya Kiswahili tafsiri yake maneno mengi sana yamekosewa, lakini ukisoma Yohana 4:48, wakati Bwana Yesu amefuatwa ili akaombee mtoto, hebu mtu atusomee, alafu Biblia ya Kiswahili wameweka swali la kuuliza, lakini kwenye original hamna swali la kuuliza. Hata kwenye Biblia za Kiingereza hazina swali la kuuliza. Nisomee Yohana 4:48 uone Bwana Yesu anamwambia nini yule ndugu.
Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa.
Naona nimekwambia usiweke swali. Naona shida yako ndio hiyo. Naona ungeenda kutafsiri ungeharibu Biblia. Usiweke swali, soma kawaida.
Nimeweka swali.
Ndio nimekwambia usiweke swali. Kwani unashindwa kusoma bila swali?
Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa.
Yesu akamwambia msipoona ishara na maajabu hamuwezi kuamini. Ama mtu asome kwa Biblia ya Kiingereza, maana Kiingereza anasema kwamba jamaa anadanganya. Ya Kiingereza inasemaje?
Nasema kwamba 48, then Jesus said to him, unless you people see signs and wonders, you will be by no means believe.
Kuna swali la kuuliza? Hamna, ni sentence plain. Bwana Yesu mwenyewe anasema bila ishara na maajabu, those signs and wonders, kuamini ni ngumu. Wewe unadhani kwa nini watu wakienda kwa waganga kienyeji wanafanyia vimbwanga? Bila vimbwanga uamini. Ndio maana anafunika shuka anasema nimekuja sasa mimi mwenyewe. Wanapiga na ngoma, oh, tondo. Yaani wanakutisha tisha tu, yani uone supernatural. Bila hivyo uamini. Seriously nakwambia.
Ndivyo ulivyoumbwa. Yaani bila ishara, maajabu na miujiza kuamini ngumu, inasumbua. Tuendelee. Hivi tutafika kweli tunapoenda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu bali katika nguvu za nani? Za Mungu. Sasa 8 6, sorry. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii. Si ndio? Wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika nini? Siri. Ile hekima iliyofanya nini? Iliyofichwa, ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Si ndio? Ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama angalijua wengi wakisoma hapo wanachanganyikiwa. Sasa tunaona hekima hii imefichwa, huwezi kujua hekima ya Mungu. Ameshakwambia hekima ya Mungu ni Yesu Kristo msalabani. That is the wisdom. Anasema kwamba hawa jamaa viongozi wangejua, Ibilisi na mfalme na mamlaka na Yesu wangejua kwamba kumsulubisha Yesu Kristo pale msalabani itakula kwao, wasingethubutu. That is the wisdom of God. Yaani kwamba msalaba wa Kristo ndio wisdom. Na kuanzia jioni utaanza kuona this is super wisdom. Kila kitu unachokihitaji katika maisha yako chimbuko lake ni cross. Na by the way, wanasayansi all over the world, kwenye kila kitu unachokiona kina msalaba ndani. Seli yako, chochote kile, chukua chungwa, chukua nini, nenda huko sijui kwenye sayari, sijui kwenye wapi, everywhere katikati ya kiini kuna cross. Uko msalaba. That is the wisdom of God. Kwa anasema hawa jamaa, kwa anasema ni hekima. Sasa hatusemi hekima ya dunia hii, tunazungumza hekima ya Mungu. Tunaizungumza katika hiyo anasema siri, siri haiwi tamu. Kwa Kigiriki anasema mysterion, kwa Kiingereza anasema mysteries. Kwamba ni kitu ambacho tukuambia ukielezee unakielezeaje? Na anasema hii hekima ilifichwa kwa ajili yetu. Sasa wengine akisema ilifichwa kwa ajili yetu haelewi. Kwa wale waliobahatika kuwa na bibi, nyanya inaitwa nyanya. Si ndio? Alafu ukiwa mdogo ukaenda kwake na wewe ndo kipenzi chake. Kama amegawa nyama chakula, Wangapi wanajua kuna nyingine huwa anakufichia? Si ndio? Wala unaingia chemba. Oh hallelujah, si ndio? Kwa hiyo ndo Mungu naye anazungumza hiyo hekima, yani alikuwa amekufichia, yani ama mkuta chemba kama hivi yani. Njoo nikuchungulishe. Sawa? Sawa? Mwambie mwenzio ishara, maajabu na miujiza ni very easy. Mwambie rahisi mno. Kwa sababu sio wewe utakayefanya. Yuko atakayefanya kupitia wewe. Kwa hiyo anasema kama wangelijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Sawa? Sasa nipige pause hapa. Turudi nyuma kidogo kwenye mwanzo wa dunia ama mwanzo wa Biblia. Tutaenda haraka haraka alafu mpaka tuje kwenye hii story hapa. Tunakubaliana? Mwanzo mlango wa kwanza. Mwanadamu aliumbwa wangapi? Siku ya ngapi? Baada ya siku ya sita Mungu akaumba nini? Nini? Akapumzika, si ndio? Okay. Sikia. Nikikwambia kwamba dunia iliumbwa kwa ajili ya mwanadamu, nitakuwa sahihi, nitakuwa nimekosea? Kwa nini nitakuwa sahihi? Mbona mnamumunya pete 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 pete?
Iliumbwa ili wanadamu waikalie.
Iliumbwa kwa ajili ya mwana, yani ni baba alikuwa anatengeneza kwa ajili ya mtoto wake. Na akapiga soap akatengeneza nyumba, akatengeneza hiyo nyumba inaitwa dunia, akaweka kule, yani amekaa na makarate, yani akaweka jua kule, akaweka sijui mwezi, nyota, sijui vitu gani, akatengeneza kila kitu, akaangalia Si wengine hata walienda shuleni.
Mkaenda shule wakawaambia senta ya kila kitu ni jua. Sayari zote zinazunguka jua, sijui kitu gani na dunia nayo inazunguka jua, sijui na nini na nini. Mimi Biblia yangu haisemi hivyo. Biblia yangu inaniambia senta ni dunia. Jua, mwezi na nyota viliumbwa kwa ajili ya dunia. Walau ndo Biblia yangu inaniambia hivyo. Na nikiangalia kwa macho yangu hivi nachoona kinatembea ni jua, sioni dunia ikitembea. Na nikisoma Biblia yangu inaniambia kwamba Joshua alisimamisha jua na mwezi. Hajaniambia alisimamisha dunia. Kwa kati ya wanasayansi na Mungu nachagua kumwamini Mungu. Kwa sababu macho yangu yanathibitisha, neno linathibitisha. Nyie na sayansi yenu, wewe unaona unazunguka hapo ulipo. Na mmeamini, yani mko tayari mpigane ngumi yani. Mwanzo 1:26. Ile tutafika kweli? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nini? Ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kusudi la mwanadamu kuumbwa na Mungu ni ili awe mtawala wa hii dunia. Si ndio? Atawale kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Sasa unajua lugha sasa hivi inatushinda sisi, lakini kwa wenzetu kama wa Mashariki, kama wa Israeli, wa Ibrania, ukaenda kwa Waarabu, nchi za Kiarabu, wanaelewa hii lugha kwamba kwa sura yetu na mfano wetu. Kwa mfano hata ukisoma kwenye Biblia, mnakumbuka Nebukadnezar akatengeneza sanamu. Ikawa kwamba kile ikifika saa fulani ikipigwa tarumbeta ama ukiona ile sanamu lazima ufanye nini? Usujudu. Sawa? Kwa maana hiyo ilikuwa inawasaidia kutawala sehemu ambazo wao hawajafika. Kuna wakati Rumi, Roman Empire ilikuwa inatawala almost dunia nzima inayojulikana, sehemu zinazofikika zinajulikana. Walichokuwa wanafanya nini? Wanapeleka sanamu ya Caesar. Sanamu linawekwa pale mbum. Yaani ukiona ile sanamu ni kama umeona Caesar. Na ukikosea ukaitemea mate, ukaikojolea, ukaitukana, sijui ukafanya nini, umeliwa. Yaani unaiheshimu. Kama ni wanajeshi wanapiga saluti kwenye sanamu. Kwa sababu ile sanamu imetengenezwa katika nini? Sura ya nani? Ya mfalme. Si ndio? Na ndio maana hata hela zilikuwa zinawekwa sura ya viongozi wa nchi ama wafalme. Kwamba ukiona ile unaheshimu. Kiasi kwamba ukiambiwa hii ni 500 unakubali ni 500. Ukiambiwa hii ni 200, hii ni 200. Hii ni 1000, hii ni 1000. Siku hizi ndo tunabadilisha badilisha hapa, tunaweka wanyama na nini na nini na nini na nini. Lakini utaratibu ulikuwa ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu anaposema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu akatawale, maana yake ni kwamba ameamua kuleta sura yake katika ulimwengu ili kila kitu kilichoumbwa kikuona wewe kimemwona Mungu. Kwa hiyo heshima ile ambayo wangempa Mungu wanakupa na wewe. Mbona kama hamtaki tena? Oyo. Oh, sasa ni kwa ajili gani? Tuko sawa? Ndio utaratibu uliokuwa umewekwa. Kwa hiyo Mungu anasema tuweke mtu kwa sura yetu na mfano wetu, kwamba huyu ndo anakuwa mwakilishi wetu. Uumbaji unapomuona maana yake ni kwamba umetuona sisi. Of course zoezi lake lilikuwa ni zuri, jema. Kama tutakavyoona Adamu akachemsha. Akajaribu ile zoezi tena na Nuhu, Nuhu akachemsha. Akajaribu ile zoezi na Abrahamu, Abrahamu akachemsha. Akajaribu na Isaka, Isaka akachemsha. Akajaribu na Yakobo, Yakobo akachemsha. Akajaribu na Yuda. Wakaenda wakichemsha, wakichemsha mpaka Yesu anatokeza. Anasema oya, ukiniona mimi umemuona yeye. Finally amepatikana mtu ambaye anaweza kuwakilisha mamlaka ya Mungu, anaweza kumwakilisha Mungu inavyotakiwa. Na baada ya Yesu anayefuatia kwa kuweza kumwakilisha Mungu inavyotakiwa ni wewe hapo. Oh yo. Ukristo ni zaidi ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo mwanadamu akapewa mamlaka ya kutawala. Anatawala nini? Angalia tena mstari wa 28. Nataka tusome wote. 1 2 3 twende.
Hamjafika. Mwanzo 1:28. 1, 2, 3, twende. Ehe. Eh. Ehe. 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 Sawa? Tuko sawa mpaka hapo? Ama tuko sawa? Of course ukipata muda nenda kasome Zaburi ya 8:8 nasema kitu hichi hichi. Sawa? Sasa twende Zaburi ya 115 mstari wa 15 hadi 16. Bwana Yesu asifiwe. Tukula vitu. Zaburi ya 115 mstari wa 15 hadi 16. Anasema na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Biblia yako inasema hivyo? Alafu anasema mbingu ni mbingu za Bwana bali nchi amewapa wanadamu. Sawa? Mbingu ni za nani? Bali nchi amewapa nani? Unajua anamaanisha nini? Siku moja alinishock. Nilikuwa nafuatilia, najua watu wakinisikia nafundisha vile wanadhani kama vile na mimi sikuwahi kuamini ujinga. Si ndio? Wewe wanadhania kama vile nilizaliwa, nilipozaliwa mara ya pili najua kila kitu. Na mimi nishaamini ufyoro ufyoro hapa na pale. Kwa hiyo nikawa nafuatilia wale watu wanazungumza maombi ya vita, kunapigana kumngoa shetani sijui kwenye eneo fulani, sijui territory, falme, enzi na mamlaka, wanatawala Arusha, kwa hiyo tunawapiga, tunawapasua, tunawateremsha, I did it. Believe me. Kwa hiyo nikiwa katika hiyo nafuatilia, of course akanitoa kwenye ujinga. Lakini Mungu akaniambia kitu kimoja. Akasema Zaburi ya 115 mstari wa 16, nilichokuwa nakisema watu hawakioni. Watu wanachoona wanaona kwamba mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amewapa wanadamu. Anasema watu wanaangalia hiyo tu kwa maana ya kuniangalia mimi Mungu na kujiangalia wao. Lakini mimi nilikuwa na maana pana zaidi. Anasema nilipokuwa nasema mbingu ni mbingu za Bwana bali nchi nimewapa wanadamu, nilikuwa namaanisha kwamba dunia ama nchi nimewapa wanadamu, sijawapa mashetani. Okay, naona mnielewi. Eh? Mnaelewa kweli? Eh? Dunia nimempa mwanadamu. Sijampa jini, sijampa shetani, sijampa mzimu, wala sijampa kinyamkera yoyote. Na ndio maana nasikitika, in fact mwanadamu wa kawaida ambaye hata hajaokoka ana uwezo wa kumvimbia shetani na shetani akaingia mitini. Unasema haiwezekani. Okay, nikuulize swali. Umewahi kuona watu wanalipuka mapepo kanisani? Ama hujawahi kuona? Okay. Unadhani katika hao walikujaje kanisani? Kafatwa na mtu kaambiwa hili tatizo lako hili, ukienda kanisa fulani haya mapepo anayatoa, haya majini yanaondoka na kusumbua. Mtu anasema Jumapili njoo nipitie nitaenda. Jumapili anapitiwa anaenda. Mbona yale majini hayamzui? Kama ni mabouncer, kwa nini hayamzui nyumbani? Eh? Wewe umekutana na mtu anasema nini? Nimeamua kwenda kuombewa, niachieni, wananishika, hamna hiyo. Anaamua anaenda kanisani kuyachomoa na anaenda anaingia na ngoma zinachomolewa. Kwa sababu bosi wa chini ni nani? Bosi wa huku chini ni nani? Tunaelewana lugha? Sasa tunafahamu Mwanzo mlango wa 3, Eva na boyfriend wake Adamu wakarubuniwa na shetani. Actually Biblia inasema alidanganywa ni Eva, Adamu hakudanganywa. Mpaka hamtaki tena. Ha? Jamaa mmoja akasema tatizo la mwanamke ni kusikia na tatizo la mwanaume ni kuona.
Okay, mtanielewa kesho. Kwa hiyo Mungu amewaambia, Mungu akawabarikia, akawawezesha ili watawale na kutiisha kila kitu, ikiwa ni pamoja na kila kitu kinachotambaa. Eva akaamua kupiga story na kitu kinachotambaa ambacho ni nyoka. Aliambiwa tawala nyoka, yeye akaamua kupiga nayo story. Na saa nyingine pia huwa sielewi watu wanaopiga story na mapepo. Unaitwa nani? Korokocho. Umetokea wapi? Kwenye kidimbwi. Una muda gani hapa? Shetani ni mwongo. Hata kudanganya tu, hawezi kusema ukweli yani. Yesu ameshakwambia semapo uongo sema yaliyo ya kwake. Yaani hata angetaka kusema ukweli hawezi. Hawezi. Sikiliza, wewe angalia kwenye makanisa yote hao wamekamata sijui mchawi, watakwambia huyu mchawi aliyomkamata atakwambia mimi either nilikuwa nambari 2 ama nambari 3. Hivi huyu shetani nambari 2 wangapi? Yaani ni waongo. Yaani mtu amefunguliwa amepona lakini bado ni muongo. Yaani unajua ndio maana pia mtu uliyetoka kumfungua hivi karibuni kutoka kwenye vifungo vya shetani, usimpe nafasi ya kutoa ushuhuda. Vinginevyo muongoze namna ya kuongea. Bado ataongea ya kule. Mnaniangalia nini? Nyie si mko hapa Arusha na ile redio yenu, kwani mnavaa yebo yebo? Ama PPI 4 mnakula? Si mnasikiliza ile redio yenu, kwani hamjui ile redio mnaisikiliza? Mnasikia shuhuda za kifedhuli fedhuli tu asubuhi mpaka jioni. Na nyie mnasikia Yaani wewe mwana wa Mungu unaenda kula ufunuo kutoka kwa nani, kwa wakala wa ibilisi? Majani tu. Atakudanganya tu. Maana kazi yake ni kusema uongo, kazi yake ni kukuingizia hofu. Hana biashara nyingine. Kwa kila fursa anayopata ibilisi anatafuta namna ya kukudanganya na anatafuta namna ya kukuingizia hofu basi. Okay. Kwa hiyo wakapoteza mamlaka ile. Kimsingi sio kupoteza mamlaka, lakini kwa sababu sina muda wa kuelezea leo, niseme tu haraka haraka. Kila siku naelezea kitu mpaka nachoka sasa. Okay. Ulikuwa una Mungu, alafu una Adamu, alafu una viumbe vyote. Viumbe nini? Vyote. Sawa? Adamu alipokuwa anakaa chini ya Mungu, maana yake ni kwamba uzima ndio unatenda kazi kwake. Sawa? Na huo uzima Adamu alikuwa inamsababisha nini? Ana mamlaka. Sawa? Na hii mamlaka inatawala nini? Sawa, mamlaka ya kutawala ama kutiisha ama chochote. Sawa? Lakini hii mamlaka ilikuwa inatenda kazi chini ya uzima, kwa sababu Adamu alikuwa chini ya Mungu. Yaani Mungu alikuwa ni baba yake. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa iko chini ya uzima, automatically viumbe vyote vilikuwa viko chini ya uzima. Akadanganywa na ibilisi akahama kambi. Kwa hiyo una ibilisi, una Adamu, una viumbe vyote. Sawa? Sawa? Lakini safari hii Adamu kwa sababu ameenda kwa ibilisi, ibilisi amekuwa baba yake, haiko chini ya uzima tena, haiko chini ya nini? Ya mauti. Sawa? Kwa hiyo automatically mamlaka yote inafanya kazi chini ya nini? Ya mauti. Kwa hiyo viumbe vyote vikaingiliwa na nini? Na mauti. Ndio maana Bwana Yesu anapokuja akihubiri, anahubiri habari ya ufalme wa Mungu ama anazungumzia uzima. Na kwa Bwana Yesu ukisoma uzima na ufalme wa Mungu ni kitu hicho hicho. Kwa sababu ni mamlaka ile ile aliyokuwa nayo Adamu, unapoileta chini ya uzima inaitwa ufalme wa Mungu. Mamlaka hii ikiwa chini ya ibilisi inakuwa ufalme wa giza. Mamlaka ya mwanadamu ikiwa chini ya uzima inaitwa ufalme wa Mungu. Mamlaka alionayo mwanadamu ikiwa chini ya mauti inaitwa ufalme wa giza. Sawa? Na ndio maana adui wa mwisho atakayeharibiwa ni nani? Mauti. Na ndipo ule mwisho utakapofika, na Yesu atachukua ufalme, atamkabidhi nani? Baba yake. Tunaelewana mpaka hapo? Okay. Twende Luka mlango wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu akarudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, si ndio? Akijaribiwa na nani? Na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Sawa? Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe nini? Mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Naomba nisome mstari wa 5 na wa 6. Biblia zetu za Kiswahili zimechakachua. Ungekuwa na Biblia ya Kiingereza inaleta tofauti nyingine kabisa. Ngoja nijaribu kwa tafsiri ya neno labda inaweza ikasaidia saidia. Anasema hivi: Ibilisi akampandisha hadi juu ya mlima mrefu, akamwonyesha milki zote za dunia kwa mara moja. Akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya milki hizi na fahari zake, yani utukufu, kwa maana zimekabidhiwa mkononi mwangu, nami naweza kumpa yeyote ninayetaka. Shetani amepata wapi? Si ndio? Adam kauza kwa kufanyaje? Kwa kuama kuwa mwana wa Mungu, akaenda akawa mwana wa nani? Wa Ibilisi. Okay. Adamu alikuwaje mwana wa Ibilisi? Ya kwa kufanyaje? Kwa kumsikia. Bwana Yesu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, maneno ya baba yenu ndio mpendayo kuyatenda. Yeye ni muuaji tangu mwanzo, si ndio? Anasema asemapo uongo husema yaliyo yake, maanake kweli haimo wapi? Ndani mwake, na yeye ni baba wa huo uongo. Kwa kuwa Ibilisi ni baba wa uongo, ukikubaliana na uongo then automatically anakuwa baba yako. Nirudie tena. Kwa hiyo ukikubaliana na uongo unakuwa chini ya nini? Ya uongo. Kwa hiyo automatically Ibilisi anakuwa nani? Baba yako. Na ukisoma kwenye hii story hapa huoni Bwana Yesu akibisha. Anajibu kitu tofauti kabisa. Maana yake anakubali kwamba kweli Ibilisi anayo ngoma kihalali kwa sababu anaye Adamu. Ndio maana kurudisha ufalme wa Mungu duniani lazima umuokoe mwanadamu. Sawa? Ama si sawa? Okay. Twende Luka 11. Najua naruka, tutarudi huko. Okay. Kabla ya hapo, no, tukiwa 4 kwanza, sorry. 4 pale pale twende 18. Bwana Yesu anapotoka nyikani, tuanze mstari wa 14. Anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, si ndio? Habari zake zikafanya nini? Zikaenea katika nchi zote za nini? Za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na nani? Na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilikuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini nini? Habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata fanya nini? Kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliofanya nini? Okay. Tuende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwanza tusome huu mstari. Huu mstari ametoka kwenye Isaya. Kwa hiyo tukasome kwenye original. Maana unaona kwenye Agano Jipya wamechakachua tafsiri. Tazame kama vile hali imebadilika, si imebadilika nini? Isaya 61. Ndio anasema kila siku ndio tafsiri Biblia yangu mwenyewe. Tutaandika tafsiri ya Biblia takatifu toleo la Gadi na haina majani. Sasa mbona mmenicheka? Isaya 61 anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Si ndio? Tuko sawa? Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hiyo siku ya kisasi kule Yesu hakusoma, kwa sababu siku ya kisasi ilikuwa bado. Kwa akaishia hapo. Siku ya kisasi ilikuwa ni lini? Ni msalabani, wakati anaenda kupigwa kwa niaba yako wewe. Sawa? Sasa angalia sasa roho ya Bwana hii juu wapi? Ndio somo letu hivyo. Roho ya Bwana Mungu hii wapi? Ndio hii inaandikwa hivyo. Hii juu yangu kwa ajili ya nini? Kuhubiri habari njema, si ndio? Kuhubiri habari njema. Kwa tibu kuganga waliovunjika moyo. Na waona waliovunjika moyo. Tatu, kuwatangazia mateka uhuru wao, si ndio? Kuwatangazia nani? Si ndio? Alafu nne tukichanganya kuona si nani, si ndio? Kuwaponya walio na nini? Na maradhi pamoja na magonjwa, si ndio? Maradhi, magonjwa na nini? Na mataifu ama udhaifu. Sawa? Ama si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Wangapi wanajua roho ya Bwana ni Roho Mtakatifu? Si ndio? Maana anasema Roho Mtakatifu akamchukua Yesu akampeleka nyikani. Baada ya siku 40 Yesu akarudi katika nguvu za Roho Mtakatifu. Si ndio? Alafu akaenda kwenye sinagogi akasema roho ya Bwana. Najua wamesema wa, sikubaliani na roho wa. Roho ya. Kwa sababu Mungu amekupa roho yake. Shida ya kwamba watu wanaangalia Roho Mtakatifu kama vile ni ushawishi, ni upepo, ni umeme, ni ngurumo, ni radi, ni kwa sababu wamesahau kwamba ni Mungu. Kwamba ni Mungu, yani Mungu mwenyewe amekupa roho yake. Kwa hiyo ni yeye. Mtu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. Sawa? Sawa jamani? Ama si sawa? Okay, anasema kuwatangazia mateka nini? Uhuru wao. Tuko vizuri mpaka hapo? Sasa kitu ambacho nataka tuzungumze leo mimi na wewe, nataka tuzungumze kuhusu hii roho ya Bwana kwa sababu ina kusudi. Tupite tuangalie kwenye maandiko, alafu ukishaielewa tumwambie Baba sasa, unajua wakati ulipotupa Holy Ghost hatukukuelewa, tulimpokea pokea tu kiaina aina, lakini sasa tumeelewa, kwa leta hiyo kitu. Alafu aje. Alafu utaona habari yake. Wengine hamnielewi yani. Unajua Mungu hawezi kutenda na wewe zaidi ya unavyofikiri. Ya tunajua anafanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombao tuyawazao, lakini kufikiri kwako kuna maana. Si? Kama unadhania kwamba Roho Mtakatifu amekuja ili uwe mwanakwaya bora, ndivyo utakavyoishia kuwa mwanakwaya bora tu. Hapo vipi?
Kwa hiyo nataka tufuatilie kitu. Sasa kumbuka, dunia ni ya mwanadamu, dunia sio ya Ibilisi. Mwanadamu amerubuniwa na Ibilisi kwa maana ya Adamu. Yeye na girlfriend wake Eva wakaenda chini ya Adamu. Biblia inatuambia kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Na tunajua alileta dhambi duniani ni nani? Ni Adamu, sio shetani. Yeah? Kwa hiyo anaweza kuondoa dhambi duniani ni nani? Mwanadamu. Sasa twende tupige hatua hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo turudi tena kule kwenye, nitarudi kwenye Luka 4 chap 18 19, alafu nitatoka hapo tutaenda chap kwenye sehemu hiyo tutapata lugha nzuri. Luka 4:18. Anasema roho ya Bwana ii juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata nini? Kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Hebu sema waliosetwa. Waliosetwa na nini? Kutangaza mwaka wa Bwana walio sema waliosetwa. Sasa ukiwa na hilo neno kichwani, twende Matendo ya Mitume 10, umsikie Petro anasemaje? 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta Roho Mtakatifu na nini? Na nguvu, naye akafanya nini? Akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na nani? Tafsiri nyingine zinasema waliosetwa na nani? Na Ibilisi. Kwa nini? Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Mungu akatuma roho yake, roho yake ikaja juu ya Yesu wa Nazareti. Anaposema Yesu wa Nazareti, okay, tena taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua Yesu alikuwa ni Mungu 100% na ni mwanadamu 100%? Sawa? Biblia inasema wazi kabisa alipokuja duniani, ukisoma wa Filipi mlango wa 2 ukaanza mstari wa 5 mpaka ukaenda mpaka wa 11, anasema alichofanya Yesu, aliamua kuweka kando uungu wake. Yaani alikataa kutumia uungu wake. Akawa kama mwanadamu wa kawaida ambaye anawezeshwa na roho ya Mungu ama roho ya Bwana. Si kama yote aliyoyafanya aliyafanya kama Mungu, huna sababu ya kufuatisha nyayo zake utaka uweze. Lakini aliyafanya kama mwanadamu wa kawaida. Yesu alikuwa ni Mungu, akaamua kuweka uungu wake kando. Ndio maana ukisoma pia kwenye Waebrania mlango wa 2 na mstari wa 17 anasema 17, na ukaenda Waebrania 4 ukaenda mstari wa 10 na ngapi? 14 pale anasema kwamba alijaribiwa katika mambo yote kama sisi pasipo kutenda dhambi. Alikuwa ni mwanadamu kama sisi, alitoa asili ya mwanadamu, hakutoa asili ya malaika. Kwa maneno mengine, alikuja kutuonyesha namna ambavyo mwanadamu aliyewezeshwa kwa roho wa Mungu ama roho ya Mungu anavyotakiwa kuishi hapa duniani. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Nazingatia tafadhali, hatuna rekodi kwenye Biblia tulizonazo ya Yesu akihangaika kuponya watu, kufungua watu kabla roho ya Mungu, ya roho ya Bwana Mungu haijaja juu yake. Hatuna hiyo rekodi. Kwa kama yeye Yesu ambaye ni mwana wa Mungu ilibidi asubiri mpaka roho aje juu yake ndo aende, kwa nini wewe unategemea kola? Okay, mtanielewa kesho. Niongea haraka sana. Wengine hawajanielewa. Mmenielewa? Hamjanielewa? Eh? Wengine hawajanielewa. Nasema kwa nini unategemea kola? Okay, wengine hawaelewi, tuache tu. Eh? Wewe unategemea kola. Amekwambia yeye mwenyewe anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka roho ya Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kupakwa mafuta maana yake ni kwamba kutengwa. Si upako maana yake ni kwamba umetengwa kwa kazi maalum. Sasa najua tunavurugana, ule upako wake mkubwa, upako wake mdogo. No, no, upako ni kutengwa. Kuwa anointed ni kutengwa kwa kazi maalum. Unapakwa mafuta uwe mfalme, unapakwa mafuta uwe kuhani mkuu, unapakwa mafuta sijue, si unatengwa kwa kazi maalum. Ukisoma vyombo vilivyokuwepo katika hema ya kukutania kipindi cha Musa, vilipakwa mafuta, vilitengwa, vilikuwa sanctified, vilikuwa wakfu, vilitakaswa. Sasa utaniambia vile vyombo vilikuwa vina upako? Vimetengwa kazi maalum. Basi ndo kazi yake. Anayesababisha power ni nani? Holy Ghost, ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda vizuri mpaka hapo? Kwa anasema habari za Yesu wa Nazareti, anajaribu kusisitiza ubinadamu wake. Angeweka Kristo ungejua kwamba kuna namna analeta kuhusu kwamba mwana wa Mungu, lakini anasema Yesu wa Nazareti. Kwa anakuambia binadamu, bin Adam wa kawaida kama wewe. Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta, alivyomtenga, akampa Roho Mtakatifu pamoja na nini? Na power. Ili nini? Ili aende akatende kazi njema na kuponya wangapi? Kuponya wachache walionewa na Ibilisi. Kuponya wangapi? Ukisema wote maana yake nini? Wangapi? Wangapi wanasema kuponya wote? Wangapi wanasema wachache? Wangapi wanasema Bwana hawai wala hachelewi? Si ndio huwa mnasema hivyo mkienda kuombea wagonjwa kwamba Bwana hawai wala hachelewi. Kwa hiyo wewe unaweza usipone leo kwa sababu Bwana hawai wala hachelewi. Kuponya wangapi? Oh, unajua njia za Mungu hazichunguziki kwenye kuponya. Anaweza akakuponya leo, anaweza asikuponye leo, anaweza kukuponya wiki ijayo, anaweza kukuponya wiki tatu, anaweza kukuponya asikuponya kabisa. Maji tu. Anasema Yesu aliponya wangapi? Wote. Mnajua maana ya wote? Unajua maana ya wote? Ukisema wote maana yake wangapi? Ukisema wote maana yake wangapi? Okay, kama aliponya wote, wangapi wanaanza kwamba CV ya ugonjwa ingie mezani? Mbona hamtaki tena? CV ya ugonjwa ingie. Namuona Yesu. Yesu anaombea hapa nini? Mafua. Rakasakata. Pona katika pona. Mtu apona. Kansa Petro fungeni, anza kunena kwa lugha, nena nena nena, kansa imekuja. Nena. Ndio Yesu alikuwa anafanya namna hiyo. It doesn't matter, ngwa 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 ngwa. Sisi tunataka tueleweshane leo, yani leo. Nataka nikusaidie. Mnanisikia? Naomba unisikilize vizuri. Si vinginevyo mtaanza kudanganywa hapa, njoo ushike viatu vyangu utapata nguvu, njoo ushike nani hii utapata nguvu, si njoo ushike nini? Si vurugu tupu. Sawa, najua lugha yangu sio nzuri sana. Bwana Yesu alikuja kutafuta ukakataa. Tunadanganywa hapa, si njoo lete nini? Si lete, ukileta sijui shilingi milioni 3, Mungu atakufungulia baraka kama geti. Ukileta shilingi 300,000 atakufungulia mlango wa baraka. Ukileta shilingi 30,000 utafunguliwa dirisha. Usipoleta Mungu hakuoni. Exactly ndivyo watu wanafundishwa. Haya mafuta hapa 350,000. Haya hapa shilingi 100,000. Haya hapa shilingi 50,000. Okay. Nabii, tofauti yake nini? Haya hapa nimeyatamia siku 40. Haya hapa siku 21. Na haya hapa siku 7. Na ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uponyaji na kukufungua. Mimi nidhani Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Kwani nabii unamtumikia Yesu huyu huyu kwenye Biblia ama ni Yesu wako tofauti kwenye Biblia? Unamtumikia Yesu mponyaji, mfungua watu, aliyejaa huruma, ama unamtumikia Yesu mpenda hela? Which Jesus Yesu yupi? Paulo anasema lakini mtu akiwajia na Yesu mwingine, akaja na injili nyingine, akaja na roho mwingine, mnampokea. Soma Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 3 nadhani wa 4 pale. Why? Lakini mimi na wewe tungeitambua kile ambacho Mungu anataka atambue, huu utapeli ungekoma. Si watu wataka kumiminika kwa Huruma Gadi kwa sababu ana mbwembwe. Kisa tu anakufundisha ufanye wenyewe. Na shida ni kwamba Watanzania mmezoea kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mkija kwa Huruma Gadi upewi mafuta, upewi chumvi, upewi nani fruto. Kwa hiyo uendi. Wala upewi ufyagio kwenda kufyagia. Wala kipande ya sabuni ya kwenda kuogea. Eh? Nini? Tuelewane hapa kwa sababu ninyi ndio jeshi la Bwana. Hebu sema ni sisi sisi. Hana wengine bali ni sisi sisi. Kama mwenzio anakushangaa shangaa, mwambie wewe ndio tegemezi la Mungu. Mwambie kwa kumaanisha, mkodolee macho, mwambie wewe ndio tegemezi la Mungu. Tukielewana hapa tunapindua hii Arusha sijui Manyara, I don't care umetokea wapi, ngoma juu chini. Eh? Laiza ameniambia ametoka Kisongwe. Juu tunapiga kitu pale, baada ya kuteremka watu chini hapa wanaanza kupanda kule juu. Haleluya. Ama Mambo ni simple. Tutafika. Kwa anasema Mungu ndiye alimtenga Yesu kwa kazi maalum ya kufanya nini? Ya kutenda mema na kuponya wote. Hilo neno kuponya kwa lugha ya Kigiriki ni ama Kiyunani ni therapio, ambayo unapata neno la Kiingereza hospitali wanasema therapy. Maana yake ni kwamba pia ukilichambua inazungumzia kuponya pamoja na kufungua. Wote walionewa na nani? Okay. Okay, twende taratibu. Nataka msome mstari wote. 1 2 3, Matendo ya Mitume 10:38. 1 2 3 twende. Hamna. Haya tu. Matendo ya Mitume 10:38. 1 2 3 twende. Okay, twende taratibu. Anasema Yesu akapakwa mafuta akatengwa kwa kazi maalum. Kazi ipi? Ya kuponya wote walionewa nani? Na ya kutenda mambo mema. Tunakubaliana? Lakini hakufanya mpaka alipowezeshwa na nani? Ambaye nani? Roho pamoja na nini? Na nguvu. Tunakubaliana? Ama hatukubaliani? Tunakubaliana hatukubaliani? Kwa maneno mengine, bila Roho Mtakatifu Yesu asingeweza kufanya chochote. Huyu Yesu wa Nazareti huyu. Tunakubaliana? Ama hatukubaliani? Sawa si sawa? Aliponya wangapi? Swali. Kama leo hii wewe ungepewa huyu roho na hii nguvu, ungeweza kuponya wangapi? Kwa nini? Kete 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 kete. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni Roho Mtakatifu. Kwani hauna sasa hivi mbona ufanye? Kwa sababu gani? Najua una point nakuelewa. Ehe.
Kusudi la kupewa ni kuponya wote.
Kusudi la kupewa ni kuponya. Kwa hiyo umepewa Roho Mtakatifu ili watu wangapi? Kwa maneno mengine umewezeshwa kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu ili nini? Ili kuponya wote. Ngoja nitoe mfano ambao sio mzuri sana lakini itatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Chukulia, si ndio? Tukasema tunataka unapopanda hii njia ukivuka lami. Sawa?
Tunataka upasue njia itokee Namanga. Si ndio? Tunakupa jembe ama tukupe sururu, itakusaidia. Sururu na beleshi. Utachukua siku ngapi? Okay, ngoja tubadilishe lugha. Ngoja tufanye rahisi rahisi. Wangapi wanajua hapo kuna kamlima kako hapo mbele? Kanaitwa mlima nini? Ile mlima pale kwenu inaitwa nini? Sio Kijenge bwana, kuna kamlima kako hapa kambi ya chupa. Kambi ya chupa. Kuna kamlima kako hapo daraja Nduruma hapo. Tukakupa sururu na beleshi. Tukakwambia usambaratishe ule mlima, na kuchukua siku ngapi? Nini? Miaka mingi, tunakubaliana? Tukakupa katapila kijiko. Ukakaa na mashine pale ukaanza kupiga. Wiki chache, si ndio? Na swali ni hili. Umetumia katapila ukasambaratisha ule mlima, si ndio? Ukipita watu wanasema, ule mlima uko wapi? Unasema nimeusambaratisha wote mwezi uliopita. Ama utaongea hivyo? Anakuambia, umewezaje sasa? Sasa nilikuwa na katapila, si ndio? Kilichosambaratisha ni wewe katapila. Si ndio? Lakini nasema ni mimi kwa kuwa niliwezeshwa na nini? Na katapila, bulldozer. Si ndio? Sasa nataka uone Roho Mtakatifu ni kama katapila. Wewe unamuendesha yani. Ngapi ananielewa? Inaeleweka eleweki? Tusipoelewana hapa hatufiki. Si Roho Mtakatifu amekuja kukuwezesha kufanya mambo ambayo Mungu peke yake anaweza kufanya. Wewe wajibu wako ni kufanya ya kibinadamu. Yeye wajibu wake ni kufanya ya kimungu. Kazi yako nini? Weka mkono juu ya mgonjwa, si ndio? Alafu yeye anampa mgonjwa nini? Afya. Mwambie pepo toka katika jina la Yesu Kristo, alafu Roho Mtakatifu afanye nini? Anamchomoa. Usiposema toka, hatoki. Inaanza kueleweka sasa? Ama eleweki? Inaeleweka eleweki? Kwa hiyo swali langu, ukipewa roho yule yule na nguvu zake aliyokuwa juu ya Yesu leo hii, utaponya wangapi? Mbona majibu kwa wasiwasi? Utaponya wangapi? Mna uhakika? Apia. Mna uhakika mtaponya wote? Kwa nini? Okay, ngoja niachie hapo kwanza. Tutaenda vizuri. Tutarudi. Tutarudi hapo.